CSS media query ni CSS feature ambayo inatumika kuweka style tofauti kulingana na device, utofauti wa device au screen size. Hapa ndo nimespecify screen size kulingana na kifaa. Kuna mobile, tablet na desktop ambazo kuna medium na small na large na extra large. Kwa namna ya kuandika, kumbuka hii hapa media query ndo inatumika sana kwenye responsive website development. Yani website iwe na muonekano mzuri katika kila kifaa, kwa sababu kuna namna website itaonekana kwenye computer na kuna namna website inabidi ionekane kwenye simu. Hii hapa ndo inavyotumika media. Kwa syntax yake unaanza unaandika media, yanapata haya mabano. Humu ndani una specify upana au urefu. Kwa hapo unaandika minimum width, it means kwenye device yote ambao kuanzia minimum, it means kuanzia. Nikiandika max, it means kuishia, max yani kubwa kuliko, minimum ni ndogo. Maximum it means kuanzia hiyo size kushuka chini, minimum it means kuanzia hiyo size kupanda juu. Kwa hiyo it means kwa device zote ambao ukubwa wake utaanzia pixel 700, vitu gani nataka vitokee. Kwa mfano hapa naweza ngoja niweke hivi, niweke minimum, it means kuanzia pixel 700 video hapa ndo nataka ionekane. Kama unavyoona size haionekane. Kwa nini? Kwa sababu hii hapa screen size yake katika pixel ni ndogo, I mean ni kubwa kwa 700. Kwa hiyo size kuanzia 700 haitaonekana. Kwa hiyo nikipunguza size hii hapa nini, video itaonekana kwa sababu size itakuwa ni chini ya 700, lakini nikiongeza haitaonekana kwa sababu nimeweka kuanzia size 700 display isionekane. Naweza nikabadilisha hata nikaweka paragraph rangi ya maneno ikawa maroon kwenye device kuanzia pixel 700. Unaona nikipunguza inaonekana. Kwa hapa kuna minimum na max. Ukiandika max it means ni kinyume chake. Sasa max it means ni kinyume chake, yani kuanzia hiyo hapo kushuka chini. It means kuanzia pixels 700 kushuka chini video haitaonekana na rangi itabadilika, itakuwa maroon. Kwa hapa unaweza ukatumia inspect tools na right click kama hivi. Hapa juu ndo tunaona size, unaweza ukapunguza hapa juu au ukaja hapa uka size. Unaona nikipunguza size inapotea, nikiongeza size inatokea. Kwa hii hapa nilielekeza ni kwa ajili tu ya kuelekezea, lakini kuna vitu vingi unaweza ukatweak, unaweza ukabadilisha style ya maneno, unaweza ukabadilisha hata background video, unaweza ukaitoa hapa video ukaweka picha kwenye simu.